Assalamu alaikum and hello everyone, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya achari ya maembe tamu sana, na hivi ndivyo achari yetu itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana na usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tatumia maembe matatu ambayo ni maembe mabichi. Utaosha vizuri maembe yako, alafu utayakatakata. Maembe haya huwa hayachambuliwi, unayakatakata tu na maganda yake. Kwa hivyo utakatakata pisi ndogo ndogo kama hivi zangu unavyoziona hapa. Baada ya kumaliza kukatakata maembe yako, utayaweka katika bakuli kama hivi, alafu utaweka chumvi. Utaweka chumvi ya kutosha tu, na pia utaweka masala ambayo ni pilipili. Utaweka kiasi chako kile mwenyewe utakachopenda. Baada ya hapo sasa utayakoroga vizuri ili yaweze kuchanganyikana, na tutayafinika maembe haya na kuyaloweka kwa muda wa masaa 10 ama tuseme usiku mzima utayaloweka. Okay? Sasa hapa ni kesho yake asubuhi, maembe yangu kama hivi mnavyoyaona yametoa maji. Maana ukiyaloweka na kuweka chumvi lazima yatatoa maji kama hivi. Kwa hivyo natakana haya maji uyatoe yote kabisa. Alafu sasa hapa niko na tray yangu, nitaenda kuanika haya maembe ili yaweze kukauka, na itategemea na jua utakalolipata kuanika maembe yako, lakini ni vizuri sana wakati unayakausha yaweze kukauka vizuri kabisa. Okay? Sasa kama mnavyoona maembe yangu hapa yamekauka, lakini hayakukauka sana kwa sababu jua nililolipata halikuwa jua kali, lakini pia sio neno yakiwa kama hivi, tutayapika hivyo hivyo na bado itakuwa matamu ama achari yetu itakuwa tamu. Kwa hivyo sasa tuelekeni jikoni ili tuweze kupika achari yetu. Katika kikaango chako utaweka mafuta ya kutosha kama hivi, kijiko kimoja cha chai cha mbegu za kuzubari, kijiko kimoja cha chai cha mbegu za haridali. Utakoroga vizuri, alafu utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani. Utavipika kwa muda wa dakika 1, alafu utaweka manjano kijiko kimoja cha chai. Utakoroga vizuri, kisha utaweka maembe. Utayakoroga vizuri maembe na utayawacha yapikike kwa muda wa dakika 3. Baada ya dakika 3 sasa tunaweka hii masala ambayo ndani iko na mbegu za uwatu, iko na kuzubari, iko na haradali. Yani hizi spices nimeweka hapa, hizi viungo vote viko katika hii, isipokuwa uwatu sikuweka kwa sababu hapa katika hii masala iko nyingi sana. Kwa hivyo kama utaweza kupata hii spices itakuwa ni vizuri sana, itakuwa ni iko na viungo vote ndani. Kama utakosa itabidi sasa hizi viungo vote uvinunue ndani na pia uwatu ununue ndani ili upate kuweka. Lakini mimi sikuweka uwatu kwa sababu katika hii spices ipo. Alafu na hapa nimeweka pilipili mbichi na karoti. Utazikoroga vizuri, na hiyo spices nimeitumia kuweka vijiko 2 vya mezani. Lakini ukipenda hata vijiko 3 vya mezani pia unaweza kuiweka. Na pia huwa iko na pilipili kidogo ndani yake. Na harufu yake na taste yake ni nzuri nzuri kabisa. Natumai mkiipata hii spices mtaipenda sana. Na huwa inapatikana sana katika maduka ya Wahindi. Alafu pia tunaweka limau.
Kipande kimoja ama hata limau zima pia unaweza kuweka, si vibaya. Na utaonja chumvi yako, kama itakuwa chumvi haitoshi pia utaongeza. Alafu utavikoroga vizuri kama hivi na utaviacha vipikike kwa muda wa dakika 5. Baada ya dakika 5 sasa itakuwa vimepikika vizuri na itakuwa sasa achari yetu ipo tayari kuepua. Okay? Na achari yetu ya maembe ipo tayari kama mnavyoiona, inavutia kweli kweli na ladha yake pia natumai mtaipenda tu sana. Yaani mkijaribu hii recipe yangu mtapenda sana hii achari ya maembe. Kwa hivyo sasa hapa naiwacha ipoe. Baada ya kupoa utachukua chupa yako kama hivi, utaweka vizuri sana achari yako kama hivi ndani ya chupa. Alafu sasa utaiweka katika friji, itakuwa unaitumia mwenyewe polepole na itakaa kwa muda mrefu. Na achari hii utailia kwa vyakula vingi sana vile mwenyewe utakavyopenda kulia navyo. Utaweza kutolea kwa wali, unaweza kutolea kwa ugali, kwa ndizi, yani kwa vyakula vile mwenyewe utakavyopenda kutolea achari hii utatolea navyo. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mutaipenda na pia mutaijaribu. Na kama wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.